Zimehitimu 3 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Hujambo na karibu kwa muhtasari wa Dira. Mimi naitwa Omar Aboud. Kiongozi wa chama cha Kenya Martha Karua na naibu rais aliyetimuliwa Rigathi Gachagua wamefanya mkutano wa mashauriano siku ya Jumamosi. Naibu rais huyo wa zamani aliwasili nyumbani kwa Karua akiandamana na mkewe mchungaji Dorcas Rigathi. Mazungumzo hayo yalijiri saa chache baada ya msajili wa vyama vya kisiasa kutangaza kwenye gazeti la serikali kwamba UDA inakusudia kumwondoa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kama naibu kiongozi wa chama hicho. Mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika Musa Faki Mahamat amezitaka pande husika za mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuheshimu mikataba ya usitishaji mapigano na kumaliza uhasama baina yao. Haya yanajiri huku M23 wanaopigana na jeshi la Kongo kwa kuuteka mji wa Goma wakitoa muda wa saa 48 kwa jeshi kuweka silaha chini. Hatimaye kwenye rubaa za kimataifa, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imesitisha karibu misaada yote ya kigeni iliyopo na kusitisha msaada mpya kulingana na taarifa ya ndani iliyotumwa kwa maafisa wa balozi za Marekani nje ya nchi. Agizo hilo lililovuja linafuata agizo kuu la Rais Trump lililotoa siku ya Jumatatu la kusitisha kwa siku 90 usaidizi wa maendeleo ya kigeni ikisubiri kuhakikisha kwa ufanisi na uthabiti wa sera ya kigeni. Tamati ya muhtasari wa Dira kwa sasa. Taarifa hizi na nyingine nyingi zidi kuitegea IQRAFM na mimi endelea kuniita Omar Aboud.
Kwa habari zaidi na matukio, endelea kutegea IQRAFM 95.0 au tupate mtandaoni moja kwa moja kwenye tovuti ya www.iqrafm.com au www.iqrafm.webradiosite.com, tukuangazie yote yanayojiri. IQRAFM 95.0, idhaa iliyo tofauti.